Pasina shaka ni mwendo wa kusaka pointi tatu kwa timu zote mbili, na kama unavyoona timu zote mbili sasa zinatoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na kuingia ndani kwa ajili ya dakika 90 za nguvu kwa timu zote mbili. Pasina shaka kama unavyoona kikosi cha Ruvu Shooting ndani ya ligi kuu ya NBC, mchezaji ambaye ana uzoefu wa kutosha mlinda mlango, lakini huyu ni kocha wa Ruvu Shooting Bwana Makata, kocha ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Charles Boniface Mkwasa. Huyu ni kocha wa Namungo Dennis Kitambi, shawahi kupita kwenye kikosi cha Ndanda kama kocha mkuu, lakini akisubiriwa yeye tu kuruhusu mchezo huu kuanza. Naam, tayari mchezo umekwisha anza. Haruna Chanongo anachezewa foul na Hashim Manyanya, ameiona hiyo mwamuzi na anamuonyesha kadi ya njano Hashim. Kwamba Pius Buswita inapigwa cross ndani kule kwenda kukamata Isihaka, mpira ambao unamtoka hata hivyo unaondolewa ule. Anakunish anaamua kwenda kuondosha ule pattern kono, mpira ambao anakwenda kuchoma sasa Ugando, inatengwa pasi nzuri ndani kwenda kusave Deogratias Munish anaambiwa kona, ndio faida ambayo Ruvu Shooting anakwenda kunufaika nayo, nafasi ambayo ameshindwa kuitumia vyema Ato Pellegrin anapoteza pasi, mpira ambao anakwenda kwa tena Ato Pellegrin, Atupele, mpira ambao unaishia kwenye mikono ya Deogratias Munish. Ni nafasi nzuri sasa ni Namungo, lakini kwenda kublock ule mpira tena, inatengwa ndani kule mpira ambao unapita juu ya lango. Ilikuwa nafasi nzuri sana hiyo ambayo alishindwa kuitumia vyema Ibrahim Abdallah, akafanya setup, lakini mpira umekwenda nje. Atupele lazimisha mpira ambao anakwenda kukata umeme Saidu Branja ambaye anachezewa foul. Kadi ya njano anaonyesha mchezaji wa Ruvu Shooting. Kana mpira kama amemuumba yeye, mwishowe ameupoteza. Haya, Rashid Juma konga mwamba ule mpira. Jaribio la Rashid Juma kwa mguu wa kushoto inaishia kugonga mwamba. Ilikuwa jaribio zuri sana ambalo wamelifanya Ruvu Shooting. Masawe Jacob ambiwa Masawe amechezewa foul. Shiza anapiga moja kwa moja kwenye lango kwenda kukamata mlinda mlango Isihaka Hakim aliamua kwenda mwenyewe Shiza. Ibrahim anapoteza mpira ambao anakwenda kuwahi tena Namungo. Manyanya Hashim anamwacha Shabani Msala, anateleza, anamwacha na mwingine tena, anaondoka Hashim. Manyanya Hashim bado yuko na mpira Manyanya, inatengwa mahali pembeni ile kwa Ibrahim ambaye amemina cross ndani, mpira ndio kwenda kusave kwenye nafasi tena, yakandamiza Pius Buswita anawapa furaha mashabiki wa Namungo.
Lakini kwa ishara ya kuomba msamaha amekwisha waumiza Pius Buswita. Licha ya kuwepa ya kufunga kamba, anaonyesha ishara kwamba bado anawapenda. Kazi nzuri ya Hashim Manyanya akipunguza zaidi ya wachezaji watatu na cross ambayo ilikuwa inakuja kwenye kichwa cha Pius Buswita inawapa utangulizi wa uwaji wa Kusini. Bao la kuongoza, bao la Pius Buswita kwa Namungo Football Club. Mchezaji ambaye alifunga bao kwenye mchezo uliopita Lelian Lusajo akipongeza kazi ambayo imefanywa na Pius Buswita. Haya, tayari ushapigwa ule mpira. Jibu kichwa tena kwenda kwenye mwendo Pius Buswita. Pius Buswita ndani kule mpira ambao anakwenda kukamata mlinda mlango. Kwa mpira. Gongo pasi ndefu juu mtafuta Atupele Green. Anakwenda kwa kichwa lakini anaambiwa ametumia mikono mlinda mlango. Anaonyeshwa kadi ya njano. Kama mlinda mlango akitumia mkono nje ya eneo ambalo haruhusiwi, huwa anatoka kadi nyekundu. Dida alikwenda kudondoa mpira kwa mkono akiwa nje ya 18 na ukawa athiri Namungo. Haya, kwenda kunyanyulia mpira ndani na save na kukamata Deogratias Munish. Rashid anaweka pasi tena kwa Haruna Chanongo. Chanongo jaza vile vile ndani mpira ambao anakwenda. Haya, anapambana Hija Ugando. Anaambia hii ni faida ya Ruvu Shooting mpira. Haya, Rashid Juma zungusha mpira ambao anakwenda moja kwa moja kwenye mikono ya Deogratias Munish. Kipa anakamata ule mpira Isihaka, lakini filimbi ya Mwinyi Mkuu ndio ambayo inasikika ikikamilisha kipindi cha kwanza ambacho kimekuwa bora kwa wageni. Kuna William John. Haya, filimbi ya mwamuzi Mwinyi Mkuu tayari amekwisha anzisha mchezo huu kwa dakika 45 zingine. Anawekwa chini, ni foul ile. Ni foul, anapata faida Samson Joseph. Haya, tayari sharuhusiwa pia na Mwinyi Mkuu. Green Atupele babatiza mpira ambao anakwenda kugonga ukuta. Unatoka nje. Naam, Paten Kono mlinzi kutoka Benini ulimgonga ule mpira usoni na kwenda nje. Barcelona ya Bongo. Haya, Hassan Kabunda. Kabunda Hassan anaweka vipass ndani kwa mpira ambao unaachwa ule kwenye eneo zuri. Jacob Masawe anakwenda kupiga hiyo kona. Najaza kona, anaweka header ya mpira, anakamata mlinda mlango Deogratias Munish. Samson Joseph anaweka faa chini, lakini mwamuzi anapa faida Namungo kwamba haikuwa foul, walikamata mpira. Mabadiliko ya lazima wanafanya Namungo, na hivi ndivyo ambavyo walikwenda chini. Samson Joseph ameingia, Abdul Omar ameshindwa kuendelea na mchezo. Hashim Manyanya, Kasim Abal tafuta njia, Abal Kasim, Abal Kasim ambaye ana ushindani kweli kweli katika milingoti mitatu ya Namungo. Abal Kasim alinyosha mguu, lakini ilikuwa ni katika uelekeo wa Haya, Shiza Kichuya, jaribio lake linakwenda nje, wanarejea chini Namungo. Shiza Natenga pasi nzuri, Jacob Masawe kwenda gonga mwamba ule mpira, wanaondoa kwenye hatari Ruvu Shooting. Masawe Jacob anashindwa kutumia vyema nafasi hiyo kuwapa bao la pili Namungo. Kichuya alisusa ndani ya box, Jacob akaipitia kisha akainyenyua, lakini mpira umekwenda kwenye mwamba. Shiza Kichuya mimina ndani kule kuna gonga heda tena, mpira ambao unaondolewa ule kwenye hatari. Ambiwa Saidu Branja ameicheza foul. Hii ndio nafasi ambayo alikwenda juu Saidu Branja na kugonga kichwa mpira, hata hivyo aligongana na kipa. Msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwile, pengine mwendelezo wa matokeo ya timu yake si nzuri. Hii ndio nafasi ambayo Masawe Jacob ameshindwa kuitendea haki baada ya pasi ya upendo ya Shiza Kichuya kumkuta akiwa kwenye eneo sahihi kwa wakati sahihi, lakini hakutumia muda huo kuandikia Namungo bao la pili. Ruhusiwa Abal Kasim. Abal Kasim kamata Dida, anakamata ule mpira Deogratias Munish. Atupele, Atupele Green off target. Ameingia mchezaji wa zamani wa Polisi Tanzania Kasim Haruna. Mabadiliko anafanya Ruvu. Ameingia muda si mrefu Abubakar Silian. Sabu imetoka njia Shaban Msala na misho upande wa pili kwenda kukamata Dida. Kipa ambaye amekuwa kwenye nyakati nzuri hivi sasa katika kikosi cha Namungo. Amekuwa akibadilishana na Jonathan Nahimana. Chanongo nyanyua mpira bado gonga kichwa, ule mpira unapita. Unaona pattern kono. Haya, kwenye mwendo ni Shiza Kichuya. Nyingine counter attack kwa upande wa Namungo. Kasimu Haruna. Haya, Ibrahim Abdallah dhidi ya walinzi wawili wa Ruvu Shooting. Ibrahim anampunguza kwanza, bado yuko anasubiri msaada, anamtengea sasa Haruna. Haruna mimina cross ndani kule, mpira ambao unapita kwenda upande wa pili. Ana control Mpoki Mwakinyuke. Mpira atupele nyanyua ndani, atupele mpira ambao unakwenda nje. Naam, ilikuwa ni shambulizi la mwisho tu ambalo Mwinyi Mkuu alikuwa akisubiri ilifanyike ili mchezo uweze kukamilika. Pointi tatu zingine kwa wauaji wa kusini kutoka kwa Ruvu Shooting. Wanachukua pointi 6 za Ruvu Shooting kutoka uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Ruvu Shooting 0 Namungo 1. Jina langu ni Ayubu Hinjo, mpaka wakati mwingine.